Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia masuala ya ndoa, kipindi cha Utamu wa Ndoa. Leo kabla sijaanza maudhui yangu mpya, hebu tumalizie kile kiswa cha Abu Talha na Ummu Sulaim. Labda nianzie hapa kwamba alipopewa chakula kaingia Abu Talha akaambiwa na Ummu Sulaim kwamba akakaribishwa vizuri, akapewa chakula. Abu Talha aliuliza kwamba mtoto wake anaendeleaje, akaambiwa mtoto wake ametulia kimya, katulia kweli kweli yani. Kwa hiyo akaingia ndani, hakuwa na wasiwasi wote, mambo ya tauri hayo. Basi akampa chakula, akampa na mambo. Ni usiku ule, asubuhi kumekucha, ndiyo akamwambia sasa. Akamwambia nini? Akamwambia kwamba mwanao amefanyaje? Mwanao amefariki. Akasema Abu Talha, fa aina huwa, yuko wapi? Qalat ha huwa dha fil makhda, yani huyu hapa kwenye, tuseme tu kikopesa, sijui ni chumba, lakini huyu hapa, maana yuko pale ndani chumbani tuseme. Fakashafa anhu wastarja, akaufungua uso wake, alafu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hebu tuangalie sisi watu wa leo, ingekuwa sisi pangekuwaje hapo? Kwanza huko huko kazini uliko huko kungepigwa simu, huko, au angetumwa mtu akaja huko, mwana ashakufa. Hata subira mtu hana. Hebu fanya subira kwanza, weza ukammaliza na yule mumeo pia. Habi kwanza, utoibike. Hebu tulia kwanza, taratibu. Kufa si maajabu, kufa ni jambo la kawaida, sote safari hiyo hiyo, lakini usibabaike kiasi kwamba weza ukawavuruga watu. Hapo kwa wapare tunasikia hui hui, Wasambaa ndo usiseme nao tatu nane wote. Ukija kwa Mdigo naye yaya ndo usiseme nayo, mayo mwanangu, mayo mwanangu, watu walia mpaka yani kama vile ule Mungu sio amefanyaje. Tuliza, watu wasema tuliza bol, taratibu. Amekufa, mwache mwenzio aje, mpe chakula ale, ashibe nini, umweke katika mazingira mazuri, alafu mwambie. Ndivyo alivyofanya Ummu Sulaim, kampokea mumewe vizuri, na kuna tatizo ndani, kuna maiti mwanawe wa kumzaa, mumewe aingia, kampokea vizuri, akampa chakula. Abu Talha akataka mambo, akapewa mambo. Baadaye tena huko ndio aambiwa mwanao amefariki. Baadaye ndio amwambia sasa tena, alipoambiwa naye hakubabaika wala, kashawekwa kwenye mazingira mazuri ya kuambiwa, kufikishiwa hii habari. Falamma asbaha dhahaba ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wahaddathahu biqauli Ummi Sulaim. Asubuhi Abu Talha akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweleza habari za Ummu Sulaim, yani maneno ya Ummu Sulaim alivyomfanyia Abu Talha.
Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walladhi ba'athani bilhaq laqad kadhafa Allahu tabaraka wa taala fi rahimiha dhakara lisabriha ala waladiha. Allahu akbar. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na apa kwa yule ambaye amenipeleka mimi kwa haki kama mtume, Mwenyezi Mungu ameshaweka katika mfuko wa uzazi wa Ummu Sulaim nani? Mtoto wa kiume, kwa kusubiri kwake, kwa kufiwa na huyu mwanawe na hali aliyoionyesha. Angalia subira hiyo, subira huvuta kheri. Wengine wanasema eti ukisubiri utakula vya kuoza. Maneno gani ya kipuuzi namna hii? Mume wake kaja akampa chakula akala, alafu mume akataka mambo akapewa mambo. Kwa kufanya kwake hivi na subira yake hakumnani wake nini, Mungu kalile tendo lilofanyika usiku, jimaa iliyofanyika, Mungu akaweka katika mfuko wa uzazi wa Ummu Sulaim, akaweka watoto, sio mtoto mmoja, akaweka watoto. Allahu akbar. Basi qala Sufyan, Sufyan yasema faqala rajulun min al-ansar, kuna mtu mmoja katika Ansar akasema faraaitu lahuma tis'ata aulad kulluhum qad qara'u al-Quran. Allahu akbar. Asema niliwaona hawa watu wana watoto 9 na wote wamesoma Quran. Fasabrun jamil inna Allaha ma'a sabirin. Sabran sabran, sio babaike mtu, namna ndivyo inatakiwa. Ya Allah, ma a'dhama hikma Ummi Sulaim wa ma awsa afkaha. Ayu khabarin aswa min an yukhbara al-abu biwafati waladi. Wallahi, hikma kubwa mno ya Ummu Sulaim. Ummu Sulaim alifanya hikma kubwa sana. Kuna habari kubwa au kuna habari mbaya zaidi kuliko kuambiwa mwanao amefariki? Lakini mambo yalikuwa shwari tu. Na athari ya jambo hili kama unavyojua, ukiambiwa mtoto wako amefariki na mshtuko utakaoupata, mithlu hadha alkhabari, mfano wa habari mu'lim mufji, habari ambayo inaumiza kabisa. Talakahu Abu Talha birridha wataslim, Abu Talha aliipokea kwa kuridhia, na akamwachia Allah jalla waala. Unaona bwana, wa kana alfadlu fi hadha liman, fadhila hasa kwa jambo hili lilikuwa za nani? Lizaujatihi Ummi Sulaim radhiyallahu anha wa anhu, mkewe Ummu Sulaim, Mwenyezi Mungu awe radhi naye. Kana awwalu suali lizauji alaid ila baiti an waladihi almarid, swali la kwanza kabisa kumuuliza mkewe, alimuulizia mwanawe, ma faala ibni, mwanangu amefanyaje, ni mzima, aendeleaje? Hal taqulu lah, je, ukiulizwa hivi utasema kwamba lakad mat, amekufa hapo hapo? Mtu anatoka na ngine, mwanangu anaendelea, amekufa, utamuua mtu. Lakini alhakima Ummu Sulaim lan tukhbirahu wa huwa aid bitabihi wa qalqihi lakinaha fi lwakti nafsihi lan takdhiba alayhi. Famadha qalat? Lakad qalat huwa askanu ma kan tawriya tauriyatan. Hii ni tauria, yani alivyojibu Ummu Sulaim kutokana na hikima yake, asema lan tukhbirahu wa huwa aidun bitabihi wa qalqi, hawezi kumpa habari mumewe kwamba mtoto wako amekufa wakati atoka kwenye tabu, kwenye kutafuta, amechoka, tena pia ana wasiwasi na mwanawe, alafu hajamwambie tu kwamba mwana wako, mtoto wako amekufa. Alimwambia maneno, tena maneno ambayo wala hakumdanganya, ni kweli. Maana mtu akifa si ametulia kweli kweli? Kuna kutulia kama kutulia kwa mtu amekufa, hatikisiki, la yataharak, hatikisiki kabisa. Akaambia mwanao kama ni kutulia, ametulia kweli kweli hapo, katulia hasa. Akamwambia maneno ambayo si uongo na ni kweli, duna an takdhiba alayhi, bila kumdanganya. Faqad kana bimautihi askan ma kana fi'lan, kwa kufa kwake ni kweli, kama ni kutulia ametulia kweli kweli, wala si uongo. Thumma hahiya qabla an tukhbira zawjaha, tena huyu Ummu Sulaim kabla ya kumpa habari mumewe akamletea chakula cha usiku, kisha akampa mambo kisha thumma taj'aluhu yanalu minha ma yanalu rajul min zawjati, Laqad asbaha zawjuha muhayyaa litalaqi nabai lhazin, ikawa mume wake yuko tayari sasa kupokea habari za kuhuzunisha hizi. Hahiya tuqaddimu lahu bimuqaddima yuminu biha wa yaslam, Yani akampa mukadima ambao anapata imani na anakuwa anasalimika kabisa, yuko salama kabisa, wala hana wasiwasi. Akampa maneno yake, ikawa ni hivyo. Kwa hiyo ndivyo inavyotakiwa na wewe mwanamke, wewe uwe hivyo. Sio mtu amekuja tu tayari mtoto wako amekufa. Hapana, utamuua mume wako. Taratibu, muandae, mpe chakula. Maana kama utampa hizi habari kabla hajakula mumeo, hatokula tena. Na sio kumpenda, kumpenda mume mwache aje, mpokee vizuri. Angalia watu kwenye, sasa huyu kwenye jambo kama hili, msiba huu, lakini angalia mapokezi yake kwa mume wake. Hivi alikuwa anampokeaje wakati anakuja wala hakuna msiba, hapana tatizo pale nyumbani, anampokeaje? Lakini sisi hao kina dada walivyo leo, kuna msiba ndio ni kiama, hakuna msiba ni kizaazaa. Kukiwa na msiba ndio kiama, kwa sababu wewe kwanza utangojwa uje hapo upokelewe, huko uko kazini utakuta itakuruzwa tu simu, piriririi, piriririi, mwanao amekufa, uwi, mwanao amekufa. Kazi za watu za Waislamu si za watu si zinaweza aweza akaribu, aweza akaanguka, kaambia baba yenu ameanguka huko nani Kanati Afrika huko, kaanguka, pelekwa mustashfa. Kwa habari mwanakike umeshindwa kuvumilia ukammaliza mumeo. Kufa si ajabu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tutarudi kwa Mungu. Kwa hiyo mahlan, taratibu, mwambie taratibu. Akija njaa ya muuma pale, mpige chakula, kama ni ubwabwa mkanyage kweli kweli ubwabwa, na kumlisha umlishe. Akitaka mambo mpe mambo, alafu baadaye umwambie sasa, mume wangu kadha kadha kadha. Lakini wake wetu waweza? Kwanza akikuona wetu alia, akikuona tu tayari atalia, hawezi. Ile sura ukiiona tumevurugika kama vile nani, ujue tayari mambo yameharibika huko. Sasa baada ya kumalizia hicho kisa, tuingie kwenye maudhui yetu nyingine. Mimi nawajaza elimu tu, kule ni huondo tu. Khudhu ghanimatakum min qanat Afrika alfadaiya. Naam, kuna maneno hapa nataka kuyaongea. Sema fa inna min saadati lmari fi hadhihi dunya an yurzaqa zawjatan tuanisu wa tuhadithu takunu sakanan lah wa yakunu sakanan laha yajri bainahum min almawaddati walmahabba ma yuamilu kullu minhuma an takuna aljannatu dara alkhuldi walijtimaa. Fa inna min saadati lmari, raha ya mtu katika dunia hii, raha ya mtu katika dunia hii, furaha ya mtu katika dunia hii, raha ya mtu katika dunia hii, furaha ya mtu katika dunia hii ni kupewa mwanamke ambaye atakuwa ni mwema, atakayeishi naye. Hebu tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutamalizia hii habari yetu.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.